Kumkaribisha rafiki yetu, ndugu yetu. Wapi makofi yake?
DJ, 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 DJ,
Karibu kiongozi.
DJ, DJ.
Karibu, karibu, ongea na watu wako. Haya. Ndio hiyo. Kiongozi. Chairman. Mjumbe wa Kiharu. Karibu. Ongea na watu wako. Karibu, karibu. Karibu sana.
Shukran, shukran, shukran DJ. Enturungiya, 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 nagara kuna. Shukran sana. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, karibu, mbunge wa Kiharu. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, kidogo. Kwa naba ya Kenya Ndindi Nyoro. Ninyeza cha kutoka na hisi lingine kwa Kenya, ngoja na budget committee ya Kenya, ninyeza cha kita. Na hey, kidogo kidogo. Kwa tanga kutoka kwa Kenya mtongoria jaba, mtongoria jaba. Mtongoria jaba maana yake kiongozi shupavu, mwenye haogopi na mwenye anaelekeza.
Asante.
Asante, makofi kwake. Makofi.
Asante sana ndugu yangu, viongozi wetu tukiongozwa na gavana wetu ambaye ni ndugu yangu mkubwa, Mheshimiwa Gavana Abushiro, na our senator Mheshimiwa Chute, senator wetu rafiki yangu, MP wetu wa hapa Laisamis Mheshimiwa Joseph Lekuton, Mheshimiwa Women Rep wetu ambaye pia ni canon wa kanisa yangu, Canon Naomi Wako, mbunge wetu wa pale Samburu East pia ni ndugu yangu mkubwa, na our former senator na viongozi wote ambao wako hapa na wananchi wote wa hapa Laisamis. Bwana Yesu asifiwe. Nebe haite Goitin anambeona Eserian Pokin Messi si Yesu Entasopa Pokin. Asanteni sana.
Hiyo ni tiketi ya rais.
Pia najua hapa Marsabit ni kaunti kubwa, na pia tuko na watu wa pale Laisamis, wa pale Moyale na pia Saku constituency. Wacha nione kama wako hapa. Bulti naga Nagenin Badada Yoya Amale Yoya. Asanteni sana. Mimi majina naitwa Hamad Ndindi Nyoro, na mimi nilipewa hiyo jina na mbunge wenu ambaye yako hapa, Mheshimiwa Lekuton. Angalau pia gavana wetu Mahamud Ali alikuwa pia amenipea yake, akaniita Guyo Ndindi Nyoro. So hata tukisikanisha yote ikue Guyo Hamad Ndindi Nyoro iko sawa. Si mnajua mimi nimetoka mbali kutoka kuja hapa siku ya leo. Mimi nasema kaunti yangu ile ya kuzaliwa iko, lakini kaunti yangu na babili ambayo iko kwa roho sana inaitwa Marsabit County. Na mimi hata nimeambia huyu mtu wa ndege next time atulete mapema nikae hapa siku mzima, ikiwezekana weekend mzima. Vile Mheshimiwa Lekuton alinieleza kuna mchango ya kusaidia madugu zetu na dada zetu wafike kwenye tuko na waende bali. Nikasema kama ni hiyo ya elimu, hata ikiwa Pasaka, mimi nitafanya Pasaka hapa. Mimi kama Ndindi Nyoro, kama Hamad, mimi kwa roho kabisa, mimi napenda hii kaunti ya Marsabit sana, na ningetaka niseme muko na viongozi wa nguvu sana. Mheshimiwa gavana wenu ambaye ni kama saa zingine namuitaga regional governor, sijui hiyo inamaanisha nini, yeye anajua, lakini mimi namuitaga hivyo. Muko na senator wa maajabu sana ambaye tuko ofisi karibu karibu sana pale KICC, Mheshimiwa Mohamed Chute.
Muko na mbunge wa nguvu sana Lekuton, ambaye tuko katika kamati moja na yeye, na mnajua pale bunge mtu anatuongoza kama kiongozi wetu pale bunge ni Mheshimiwa Naomi Waqo. Na washukuru sana kwa kuchagua viongozi ambao wanawajali sana na ambao pia ni marafiki wa rais wetu. Ningetaka pia niwajulishe mazuri na mabaya ya viongozi wenu, na nitasema tu ubaya ya mmoja tu asimamie wengine. Niwaambie ubaya ya viongozi wenu kidogo. Mimi nataka niseme maneno ya Lekuton. Huyu Joseph Lekuton ni mtu mzuri, lakini pia ni mtu mbaya. Na kwa sababu mnajua uzuri wake, mimi nitasema ubaya wake. Ubaya yake ni moja tu. Tuko na Lekuton katika budget committee pale bunge. Lekuton akiongea maneno ya maji ikimalizika ni Laisamis. Akienda anasema Mount Kural. Akienda anasema Kor. Maji, stima, maneno yote ya maendeleo. Lekuton ni mbaya kwa sababu anataka achukue pesa yote ya Kenya alete Laisamis. Na sijui kama ni nyinyi mmemtuma achukue pesa yote. Ni nyinyi mmemtuma? Jambo la pili, nataka nistaki gavana wenu. Nistaki yeye ama niwache? Huyu gavana wetu ambaye ni rafiki yangu, mumwambie wakati wako na president wetu wanakunywa chai, ni vizuri anaruhusu rais anakunywa chai vizuri. Saa zingine huyu gavana wetu naonaga wakiwa na president wanaweza tembea kutoka hapa mpaka pale. Huyu gavana, na unajua ni mtu muungwana, haongei sana, wa starehe. Anaweza ambia rais wetu maneno paragrafu 16 kwa dakika moja. Na kila kitu anamwambia restocking ya Marsabit, barabara ya Marsabit, maji ya Marsabit. Tafadhali mwambie gavana wetu hapa, saa zingine anaacha rais anapumzika kidogo. Ama ni nyinyi mmemtuma aendee mali yote alete Marsabit? Sararai. Basi endeleeni viongozi wetu. Nikienda kumaliza, mimi nataka nipongeze sana wale wameandaa hii hafla ya kuchakisha pesa ya elimu ya watoto wetu wa hapa Waredile wengi na haswa Laisamis constituency yote, kwa sababu hata sisi hatungesimama hapa mbele yenu isipokuwa ni Mungu kutujalia kwa kupitia elimu. Na mimi nataka nishukuru sana wale wote wametoa fedha mingi sana ambayo imesomwa tukiwa hapa. Hiyo jukumu ni ya muhimu. Na nataka niwaulize wazazi wote ambao wako hapa, wale wako na watoto, watoto wote wakwenda shule, tafadhali wakuwe shuleni, kwa sababu hao ndio Lekuton wa kesho, ndio na Mheshimiwa Naomi wako wa kesho, na ni vizuri tuwashikilie wakuwe pia kama seneta wetu Mohamed Chute wa kesho. Na sisi pia tukiongozwa na president wetu katika maneno tunafanya ya budget, pia tunaweka elimu pale mbele sana. Na katika budget ya Kenya ile fedha tunatumia 27% ya hiyo pesa tunaweka katika elimu ya watoto wa Kenya. Ndio mtoto akiwa hapa Marsabit County, akiwa kaunti yetu jirani Samburu, akiwa Isiolo, akiwa pahali kwingine popote, apate nafasi ya kwenda shule na kesho yake ikuwe na mwangaza. Jambo la pili, mimi nataka niwahakikishie ile miradi yote ambayo tunafanya hapa Marsabit County. Kuna miradi ya stima, kuna miradi ya maji, kuna miradi ya barabara. Kama chairman wa budget na kama mtu ya mkono ya rais wetu, hiyo fedha tutaweka yote, miradi ya Marsabit ikamilike, wananchi wapate nafuu. Na mheshimiwa gavana wetu ulituuliza tuweke pesa katika KMTC ambayo iko pale Marsabit. Nataka nikuhakikishie ile kazi ambayo umefanya kubwa sana na pesa ya county. Hata sisi katika serikali kuu tukiongozwa na rais wetu tuliweka fedha kiasi pale KMTC kwa sababu tunajua inahudumia wananchi wote wa hapa Marsabit County.
Kuna mambo mengine mengi, lakini nikimalizia, rais wetu pia alinieleza tuweke pesa 200 million shillings ya livestock restocking, na haswa tukiangalia kaunti ya Marsabit. Wale walipoteza mifugo wakati ya kiangazi, tumeweka pesa 200 million ya kusaidia wafugaji wetu wale walipoteza mifugo, ndio wapewe pia mifugo ya kuendelea na kazi yao ya ufugaji. Na nikimaliza kabisa, ndio mjue kabisa rais wetu Mheshimiwa William Ruto anawapenda. Rais wetu amechukua watu wengi sana kutoka hapa Marsabit na wako kazi wamepewa na rais wetu. Kuna kijana wenu hapa anaitwa Steve Lenarokushu, wako hapa, ni rafiki yangu. Yeye already ni director. Tuko na director mwingine ametoka kule Ileret, iko North Horr constituency. Kijana anaitwa Habara, pia yeye ni director katika pale NEPAD. Our former senator saa hizi ni director katika National Construction Authority. Na hivi juzi juzi ndugu yangu mkubwa anaitwa Mheshimiwa Sunya Ore amefanywa deputy ambassador, anaenda pale South Africa. Na wako wengi, ni vile wakati ni mchache, lakini tuko na wengi. Hata CEO wetu wa National Land Commission pia ni dada wetu wa hapa Marsabit. Na hiyo bado ni wakati tu imekuwa mchache. Ningetaja paragraph, nitaje full stop ijae na nirudi pande ya nyuma muone watu wa Marsabit County ambao rais wetu amepea kazi. Na kwa hayo mengi mimi nashukuru sana na natakia watu wote wa Marsabit tukiwa hapa Laisamis, natakia Wakenya wote a happy and blessed Easter. Na tukiangalia maneno ya Easter, nauliza sisi wote tutakuwa barabarani, tuangalie sana kwa makini wale wanaendesha gari, kwa sababu tunataka hii Pasaka ikuwe ya baraka ambayo haina maneno mingi ile inatokea kwa barabara.